Kwa majina naitwa Grace Martin Mponzi, ni mwenyeji wa Kalobe Nzovwe. Nilifika siku ya Jumatatu hapa META, ilikuwa ni saa 4 usiku. Ni kweli nilipokelewa vizuri na madaktari ni wazuri, walinipokea vizuri na nilikuwa na ujauzito. Nilivyofika walinipokea vizuri. Kwa kweli nilijifungua siku ya Jumanne saa 1. Nilipojifungua madaktari walinihudumia vizuri. Kwa kweli huduma zao ni nzuri. Kwa mama yeyote mwenye shida ya uzazi afike META hospitali. Kwa kweli huduma zao ni nzuri, nimezipenda na madaktari ni wabobezi, wapo wanahudumia vizuri. Mpaka sasa naendelea vizuri na mwanangu kama anavyoonekana hapa ni mzima wa afya kabisa. Na pamoja na hayo, naishukuru serikali ya Tanzania kwa kutuboreshea miundombinu, na kama mnavyoona META hospitali haikuwa hivi. Kwa sasa imeboreshwa, imekuwa ni hospitali ya kimataifa. Kwa kweli serikali naipongeza sana, nasema asanteni sana. Pamoja na Mama Samia nakushukuru sana kwa miundombinu yako. Asante sana, nashukuru.
Naitwa Deborah Dickson. Mimi ni mkazi wa hapa jijini Mbeya hapa, lakini natokea Soweto. Nilikuja tarehe 1 hapa, nimefanyiwa operation hapa META. Kwa kweli huduma ni nzuri, majengo mazuri kwa sasa, tofauti na ndani ya miaka 5 mbele una mtoto na miaka kama 5 sasa nikujaga hapa nilikuwa jengo la chini kule, ilikuwa sio kama hivi. Sasa nipo ghorofani. Tunamshukuru Mama Samia kwa huduma nzuri. Asanteni.